Naam, e bwana, tumeona vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea mitandaoni kuhusiana na couple hii ya JUX na mpenzi wake mpya kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Priscy. Tulikuwa tunajiuliza kwamba bwana, what is going on na vitu vingine kama hivyo, lakini at the end of the day tumegundua kwamba hawa bwana, ndoa inakaribia, yani wanakaribia kuoana kwa jinsi ambavyo wanavyoonyeshana upendo, na sio tu upendo kati yao, vile vile tumeona kwamba wamekuwa wako close kupitiliza, yani wamekuwa wako karibu kupitiliza, yani ukaribu wao umekuwa ni mkubwa, na sio tu ukaribu wao tu, mpaka kwa familia kwa ujumla, yani familia zao zimeshaanza kuconnect. Tunachotegemea kukiona sasa hivi labda ni kumuona labda mama wa mzazi wa JUX akionana na mama mzazi wa Priscy, na hiyo ndo ndoa tena, hapo hakuna tena jambo lingine. Na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba sasa hivi JUX amepata mtu sahihi kwake, na ndo maana ameamua mpaka kuchukua uamuzi wa kumpeleka Priscy nyumbani, umeona, kwa mama yake mzazi, kama the way ambavyo Priscy alivyompeleka JUX nyumbani kwa mama yake mzazi. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba hakukuwa na ulazima wa kufanya hivyo, unaelewa, kwa sababu hao kama wangekuwa tu ni wapenzi, it means kwamba JUX angeenda Nigeria ku have fun kwa ajili ya birthday kama tulivyoona, na angefanya party, wange ball na mpenzi wake na nini, and then baada ya hapo JUX angerudi Tanzania, wala kusingekuwa na tatizo lolote. Umeona, wangefanya hivyo hata kwa muda hata wa miaka 2 mbele, wala hakuna mtu anayejali, ingekuwa tu ni trending za hapa na pale basi. Lakini the way ambavyo JUX alivyofika Nigeria, umeona the way ambavyo JUX alivyopokelewa, kapelekwa mpaka kwa mama mzazi wa Priscy, na pia vile vile Priscy alivyokuja Tanzania na yeye pia tumeona alivyopokelewa na akapelekwa mpaka kwa mama mzazi wa JUX. It means kwamba hapa ndoa ipo, hawa watu wako serious, umeona. Na kitu kingine ambacho tumenoti bwana ni kwamba userious wa mahusiano ya JUX na Priscy umepelekea mpaka dada wa JUX sasa hivi na yeye naye ameonyesha kwamba ni wazi wamemkubali Priscy na Priscy ndo wifi yake na Priscy ndo atakayeolewa na JUX, kwa sababu tumeona jinsi gani ambavyo dada wa JUX anaitwa Fatuma ambaye tulimuona siku ile airport na pia tukamuona nyumbani kwa JUX akiwa anafanya mashamra shamra ya hapa na pale na wifi yake huyo. Ni kwamba tumeona wazi kabisa kwamba it's official, huyu dada amekuwa akimprotect, yani amekuwa akimlinda, akimpambania. Unajua bwana, mitandaoni watu hawakosagi cha kuzungumza, na wadau wengi sana wamekuwa wakiweka comment negative kumuhusu Priscy, kumuhusu JUX, kuhusiana na mahusiano ya Priscy na JUX kwa ujumla, ambapo Fatuma dada wa Priscy, dada wa JUX ameona akiwa amekuwa akijibu hizo comment. Yani kwa kifupi tunaweza kusema kwamba Fatuma ambaye ni dada wa JUX amekuwa akiwachamba baadhi ya watu ambao wamekuwa wakisema vibaya kapo ya mdogo wake JUX pamoja na Priscy. Hivyo ni vitu ambavyo tumekutana navyo huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna posti ambayo kuna mtu hapa amekuja kuweka katika moja kati ya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kati ya JUX na Priscy. Kwa mtu hapa amekuja amecomment akaandika, huyu ni Mnigeria nadhani kama sikosei, anaitwa Liz UL76 ambaye yeye amekuja ameandika kwamba Tanzanians are hypocrites, Priscy run away mother. Umeona ameandika hivyo kwamba Tanzanians are hypocrite, Priscy run away mother. Yani amemshauri Priscy awakimbie Watanzania bwana, hawana uelewa, yani sio waelewa. Umeona bwana. Sasa hii issue bwana ni kwamba kwanza kabisa hapa kuna comment kibao, watu wamekuja wamemuosha matusi, lakini katika hao Watanzania ambao wamekuja kumuosha matusi huyu Mnigeria alicomment hivyo kumshauri kwamba Priscy aondoke kwa sababu Watanzania anawaona kama vile sio waelewa, ni kwamba dada wa JUX ambaye anafahamika kwa jina la Fatuma 85 yeye amekuja amemjibu huyu Mnigeria kwa Kiingereza hivyo hivyo, amemjibu kama ifuatavyo: Now she is the one who love our hypocrisy. So relax, you will be humiliated since she has become our wife. Relax. Ameandika hivyo huyu ni dada wa JUX akiwa anamaanisha kwamba amemjibu kwamba sasa huyu yeye ameamua kutupenda na kutokuelewa kwetu au na ujinga wetu, kwa hiyo tunaomba utulie kwa sababu utaaibika bure, kwa sababu sasa hivi yeye ameshakuwa mke wetu. Kwa hiyo Fatuma amemjibu Mnigeria hivyo, which means kwamba JUX uhakika wa kuoa upo, na hayo ndo maamuzi labda ya familia kwamba JUX amuoe binti kwa vile wanaonekana kwamba wanapendana, na JUX nadhani yeye ndo aliyeweka hiyo mada mezani.
Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo huyu ni dada kabisa wa Jux, yani wa tumbo moja, unaelewa, damu moja yani. Amejibu hivyo kwamba Priscy sasa hivi ni mke wao, wameshaoa. Kwa hiyo Wanigeria ambao wanamshauri Priscy aachane na Jux kwa sababu Watanzania sio waelewa, basi inabidi tu atulie kwa sababu watulie kwa sababu wataumbuka. Umeona Priscy ameshampenda Jux na wala asikilizi tena kingine chochote, sio kwa Wanigeria, sio kwa Mtanzania yoyote ambaye atakuwa against na mahusiano yao. Haya, ukiachana hiyo kuna comment nyingine tena hapa ambayo Fatuma dada wa Jux amekuja kuijibu. Hii hapa bwana imeandikwa hivi: Watanzania ni wanafiki, Priscy kimbia, ambapo ndio akasema kwamba sasa yeye ndiyo kawapenda hao wanafiki na yeye ndo ametupenda na huo unafiki wetu, kwa hiyo tulia, utadhalilika. Ndiyo kesha kuwa mke wetu, tulia. So hiyo ni comment ile ambayo iliandikwa awali, imetafsiriwa kwa Kiswahili wa Bongo wanaopenda udaku wameamua kuitranslate ili kila mtu aweze kuelewa. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hapo kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue, wameandika kwamba bwana, I like the answer from sister of Jux, yani kwamba yeye amependa jibu ambalo dada wa Jux amekuwa akiwajibu wa Nigeria ambao wamekuwa wakicrush mahusiano ya Jux na Priscy. Wa Nigeria hapa pia wamekuja kuweka maoni yao vile vile. Kuna mtu hapa kutoka Nigeria ameandika kwamba we love our beloved sister in law Fatima. Umeona huyu ni Mnigeria anaitwa Doris 794 amesema kwamba bwana, tunampenda sana wifi yetu Fatima. Alafu akasema kwamba if you come with your hate you will surely collect woto woto. Sijui wanamaanisha nini hapo, yaani kwamba ukija na chuki zako utaondoka na woto woto. Nadhani hili ni neno la Kinigeria. Kwa hiyo wanaoelewa hii woto woto maana yake the meaning of woto woto, hebu weka kwenye comment hapo. Kuna mtu mwingine anaitwa Ede Oronike, huyu naye pia ni Mnigeria, amekuja amecomment kutokana na majibu ambayo Fatuma dada wa Jux amekuwa akiwachamba wa Nigeria wanaokandia mahusiano ya Jux na Priscy. Kuna Mnigeria hapa amekuja amesema kwamba bwana, God bless Fatima the real queen of clapback. Yani bwana Mungu ambariki Fatuma, yani huyu ndiye malkia wa madongo, yani wa majibu. Na you fit your people JP forever. Wewe unawaweza watu wako na JP forever, yani JP daima. JP ni couple ya Juma na Priscy, watu wameipa hilo jina yani Juma and Priscy. Kwa zile initial names zao letter Juma J Priscy P, ndio maana anaitwaga JP forever. Okay, mtu mwingine amesema kwamba admini kuna mtu anasema kwamba sis in law we love you. Huyu anaitwa Iya Sifilia. Huyu ni Mnigeria naye pia amekuja kumwambia kwamba bwana wifi tunakupenda. Umeona bwana. Kwa hiyo huyu pia ni mdau mwingine kutoka Nigeria huko, anaonekana kwamba amemkubali Fatma kwa kitu ambacho anachokifanya. Kwa mtu amesema kwamba bwana I love the response. Huyu ni Mnigeria mwingine amesema kwamba bwana nimependa sana the way ambavyo alivyowajibu. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana I love her answer very smart. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo kwamba bwana nimependa sana hilo jibu, anaonekana yuko anajitambua. Kuna mtu amesema kwamba bwana her sister in law clapback is epic. Amekuja ku comment mtu mwingine kwamba kitu alichokijibu huyu dada au wifi wa Priscy kiukweli ni epic, yani ni bora. Kwa ndugu anasema bwana tunakukubali sana wifi yetu, jibu konki. Kwa sababu God bless you lovely sister in law, we love you Fatuma. Huyu ni Mnigeria mwingine amesema kwamba anamkubali Fatuma kwa jinsi ambavyo amekuwa akiwajibu watu ambao wana crush hii couple. So in short ni kwamba Fatuma kwa mara ya kwanza tumeona akiwa anawajibu watu ambao wanamsema vibaya Jux na Priscy au watu ambao wanakandia mahusiano hayo, akiwa kama dada wa Jux au wifi wa Priscy amesimama na kutetea. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.